Asibaki mtu yeyote.
Kuna kitu hakipo sawa hapa. Kuna mtu ananifuatilia. Kwa nini nimeona hii picha? Hapa inatakiwa nifanye kitu. Kama sio kummaliza shemeji siku hii ya leo, basi natakiwa kumwachia kwanza ili niangalie upepo wa hiki nilichokiona. Nikizubaa tu, basi kuna jambo litatokea kweli.
Shikamoo mama. Si jambo, nimekuta miss call hapa, kuna kazi nilikuwa nafanya. Eh. Hivyo hivyo mama. Wifi anakuja?
Yaani hawa wanataka waniharibie kabisa mipango yangu. Ngoja nifanye jambo haraka sana kabla maji hayajafika shingoni.
Hivi namba yake wifi ni ile ile au alibadilisha? Maana sijawasiliana naye muda mrefu kweli. Ah. Ah, basi sawa. Ah. Huyu kuna kitu hakipo sawa. Nimejaribu kufuatilia nijue labda anatembea na shemeji yake, sipati uthibitisho aina yote kama anatembea na shemeji yake. Lakini nikimwangalia kuna vitu kabisa havipo sawa. Shemeji Edi aliniambia kwamba mbaya wangu yupo ndani ya hekalu langu. Na mara kadhaa kaniambia hizo sentensi tata. Haya, Hadija kakimbia kwao, kasema hawezi kurudi kwenye hii nyumba, kuna vitu havielewi. Kaenda mpaka kwa bibi yake. Kuna kitu inabidi nifuatilie. Huyu Viki kuna kitu. Labda nitajua zaidi ya hicho nilichokuwa nakiwaza.
Huku amekujuaje? Au kuna kitu amejua? Anataka kuninasa? Hapana, sio kawaida.
Jamani, pole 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 pole, kunywa uji kwanza umalize. Pole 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 pole, ndio unywe sasa uji sasa, kunywa uji sasa umalizie. Mdogo wangu kwanza nakuomba. Basi basi, pole. Ndugu wangu, mdogo wangu, naomba kwanza unisamehe. Unajua nimekuwa nikikwambia maneno magumu kipindi ambacho shemeji yako alikuwa amepotea. Nikawa nahisi kama labda hatupo pamoja, nilikuwa naona kama nazunguka peke yangu, wewe tu upo upo tu, lakini kwa hili jambo ambalo umelifanya leo nimejua kumbe tulikuwa tuko pamoja na wewe ulikuwa unahangaika kama mimi nilivyokuwa nahangaika. Pole pole pole. Kiukweli kwa hiki ulichokifanya leo, yaani umefanya wema mkubwa, umemlipa wema mkubwa ambao hata yeye mwenyewe kipindi umepata matatizo ya kuweza kufanya. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hilo. Nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Unajua yani ulivyokuja nilivyomuona tu hivyo kama sijui nilipata shock, si nilipata nini, nilivyoona tu ile bajaji mnamshusha huyu hapa. Nilichokumbuka cha kwanza kwenda kupika uji. Sikukumbuka hata kukuuliza kwamba umemtoa wapi. Unaweza kuniambia umemtoa wapi?
Wakati umeniagiza kule kwa Mpemba, kuna nyumba fulani iko bondeni pale, nikamuona huyu ametupwa pale, yaani ni mtu ambaye amepoteza fahamu. Kwa hiyo mimi nilivyomuona hivyo, nikamwita dereva wa bajaji, nikamwomba tukasaidiana, tukambeba pale, ndo tukamleta hapa.
Pole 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 pole.
Lakini inavyoonekana shemeji alikuwa anatumia pombe bila kula chakula, si ndio shemeji?
Jamani. Pole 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 pole. Hebu niambie basi babangu. Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka unaruka toweka tu ghafla, kwa sababu sielewi, yaani sielewi chochote kile. Nitafuta mpaka nimeenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Nashukuru mke wangu, nashukuru tu, shukuru tu unaniona naendelea tu kunipa uji, maana mimi ningekuwa nishakufa nishakufa mimi.
Basi pole pole pole. Ah, usiseme hivyo, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Usiseme hivyo, usiseme hivyo bwana. Usiseme hivyo.
Shemeji, mishangazi haiui, ila ukiichekea inakukamua mpaka damu.
Pole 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 pole. Pole. Basi basi.
Hivi mimi naelekea wapi?
Mbona sijielewi? Mke wangu anatakiwa kujifungua, hakuna chochote ndani, hata hela ya chakula sijui anatoa wapi. Kitendo cha dakika 15 kimebadilisha kabisa maisha yangu.
Wewe unajifanya Othman Bey wa kuchovya. Nataka unywe hii pombe sasa hivi.
Unasemaje? Unataka ninywe pombe? Na unajua dada yako ameninunulia dawa anatumia kweli? Na wewe ndio ulinisumbua kule, umenipeleka mapolini, nimekosa chakula, nimekaa siku zote hizo nikiteseka.
Wewe nimesema nataka unywe hii pombe. Hivyo unafikiria dada yangu mpaka leo hii hajafahamu kitu chochote kinachoendelea? Tangu umerudi mpaka hivi sasa amenyamaza kimya tu. Lazima unywe hii pombe ili ajue ulikuwa kwa wanawake zako, lakini pia ulikuwa unalewa, ili mambo yawe rahisi sana kwa upande wangu. Na leo wifi anakuja, anajifanyaga na akili nyingi sana. Nataka akija asifikirie kitu chochote. Nataka unywe hii pombe.
Lakini mama, unachofanya sio sahihi.
Wewe
Unaniharibia ndoa yangu ujue.
ndoa yako uliharibu tangu kipindi kile, uchagua uzinzi badala ya heshima ya ndoa yako. Nataka unywe hiyo pombe.
Kofia kabisa.
Wewe hebu kunywa pombe hiyo.
Sawa. Sawa. Lakini tambua unachokifanya sio kitu kizuri. Unanifanyia nini lakini? Mbona nyanyasa kiasi hicho? Unanipa mapombe, mimi sielewi mapombe yametoka wapi, sijui kwenye mizimu yenu huko, sijui wapi. Naweza nikanywa hapa nikanywa na vitu ya ajabu, sijui unataka unifanye nini?
Kaka. Vipi? Vipi?
Safi.
Ah, safi. Wewe bwana wewe, kwanza hii hali hii imeanza lini kwanza?
Hali gani unataka?
Kwanza kabla hayo ulikuwa wapi kwanza?
Wewe uko wapi? Eti niko wapi? Ungekuwepo. Wewe kwa mbinguni. Ipo zangu mbinguni, kula sana bata na malaika. Piga sana bata na malaika.
Yaani wewe ulikuwa mbinguni unakula bata na malaika. Wewe umekuwa Ibrahimu wewe mpaka uwe mbinguni unakula bata na malaika.
Sana.
Ni muongo. Hivi wewe uongo utaacha lini wewe babu wewe?
Yaani naambiwa kupiga sana bata mbinguni na malaika.
Bwana wewe. Naweza nikasema kweli hiyo pombe. Haya sasa leo nimejileta unifinye. Nifinye.
Kwa hiyo kuja nikufinye. Wife. Wife. Watoto.
Sikia. Acha kujitesa mzee. Maana mtu unayemuita kama angekuwa kwa ndani huko angekuwa ameshatoka. Usimalize mate kwenye kolomeo. Usije ukawa unaita upepo hapa.
Wewe naye wewe vipi bwana? Mimi sijalewa wala nini, niko fresh tu hapa. Ila kuna jambo ndugu yangu limenifika na ndio maana imenilazimu nifanye hivi. Yaani hapo unavyoniona naigiza kwa sababu nimetingwa, nishaingia kwenye mfumo ndugu yangu.
Ni nani aliyekuingiza kwenye huo mfumo?
Yaani wewe acha tu. Tena afadhali umekuja ndugu yangu. Unaweza ukanisaidia.
Naijua hiyo. Huyu shemeji yako huyu, nani huyu? Nani huyu? Viki. Huyo ndo tatizo. Huyo ndo chanzo ambacho na wewe mpaka saizi unapata shida hiyo, unapata tabu.
Wewe umejuaje kuhusu hilo?
Kataa.
Au na wewe kuna jambo tayari shakufika?
Baba, huyo Viki huyo ni maji ya moto, tena maji ya kuotea, yani maji ya kuotea mbali. Yaani usilete nao mchezo kabisa. Huyo Viki huyo. Baba, mimi kanitesa, kanienyesha. Ninavyokuambia hivi, yani vya kwako vidogo. Maana kila unachokifanya, yani yule mtoto hawezekani, yani hawezekaniki. Baba, yule umwezi kwa mapanga, umwezi kwa marungu, kwa shoka, nyengo, senzi, kila kitu. Yani yule hamna utakachomweza, mpaka mabomu yule hawezekani. Hata kwa maneno tu yule hawezekani. Yani sijui utamweza na atawezekana na kipi yule. Kaone vile vile. Baba, kile ni chuma cha reli, hatari.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia wewe tayari ushakuta jambo?
Hilo sio la kuuliza, yani pigia mstari.
Sasa kama ni hivyo, labda nikuombe kitu kimoja hapa unisaidie. Hapa inaonekana sisi sote ni wahanga na wote tushakuwa jambo letu moja. Naomba twende sehemu tukakae tujadili vizuri tuone nini tutafanya, lakini sio hapa ndani. Kwa sababu hapa ninavyokuambia mimi sipumui, sihemi.
Mzee wangu, mbona bado hiyo? Utapumua tu. Hapo bado hata ventilator utapumulia.
Mnafiki mkubwa wewe.
Uliokosa haya. Hivi una roho gani wewe eh? Kaka yangu mimi anaumwa, unashindwa hata kunijulisha wakati namba zangu unazo.
Jamani, hivi mbona nilikuwa natoa taarifa kila kitu kwa mama, nilikuwa nampigia simu kinachoendelea hapa nyumbani.
Mimi nakaa kwa mama, mimi naishi kwa mama. Una tabia mbaya sana wewe. Hivi kabla hujaolewa ulikuwa unawasiliana na nani? Sina mimi.
Na wewe
Hey. Umeshaolewa sasa unajiona wewe ndo kila kitu eh?
naomba nisamehe.
Hey. Eti wifi naomba nisamehe.
Samehe tu.
Nia yako ni nini wewe? Nia yako ilikuwa ni nini? Eh? Angalia uso wake ulivyomparama. Angalia na mimba yake kaa kichuguu. Sasa sikia. Chama zako tumeshazijua. Yaani tumeshazijua, na hapa nimetia timu kwa lengo hili, kwa lengo moja. Nitakukomesha. Yaani nakwambia nitakukomesha. Hayo kakaangu yupo ndani. Yaani nitakukomesha. Na niangalie, nitakukomesha. Lamba. Lamba!
Siwezi kulamba vitu ambavyo sivijui.
Nimekwambia lamba. Tulijua. Yaani tulijua familia nzima kama wewe ndo mchawi. Yaani wewe ndo unamloga kakaangu. Unataka umuue? Ukishamuua utalisi nini? Mchawi mkubwa wewe. Usokuwa naye mtoto mdogo. Hivi wewe unaona uchawi ni nini? Eh? Sasa ukija kumuua kakaangu unahisi utapata nini? Eh? Upati chochote. Hata ukimloga, muangalie na sura yake ilivyomparama. Mtoto mdogo linakuwa gwiji la uchawi. Mwanga mkubwa wewe. Na utakurudia mwenyewe. Yaani nakuapia, utakurudia mwenyewe. Yaani mimi ndo nakuapia. Unamwangalia nani? Unamwangalia nani na wanga wako? Muba, mbona unatuficha matatizo yako yanakusumbua?
Matatizo?
Ndiyo.
Mbona mimi sina tatizo lolote?
Matatizo unayo Muba, umerogwa. Na nakwambia wewe umerogwa. Tumeenda hadi kwa mganga. Mganga ametuambia wewe umerogwa na familia ya mke wako pamoja na mke wako. Yaani hilo sisi tunalijua.
Dada, nimekwambia mimi sina matatizo. Tena ni vile tu mimi na mke wangu kulikuwa na hali ya kutokuelewana, mimi ndo nikaondoka hapa nyumbani. Sasa tena unaita mambo ya kurogwa na umeyatoa wapi?
Sikia Muba, nikwambie. Na mimi mganga amenipa dawa. Nije niimwage humu ndani.
Eh,
Na anzia kuimwaga humu ndani nazunguka hadi nje. Nazunguka hii nyumba yote namwaga dawa.
Umenielewa? Kataa kubali, ila jua umerogwa, na anayekuroga wewe anatokea kwenye familia ya mke wako pamoja na mke wako.
Mwana kwetu hapo kulonda mbuli.
Na wewe kuviza.
Tena nakwambia kabisa. Nakwambia kabisa hilo tatizo unalotafuta, unachokitafuta wewe utakipata.
Ninachokitafuta kipi?
Dada, nikwambie kitu kimoja. Na unafahamu vizuri kuwa mimi na mambo ya kishirikina ni vitu viwili tofauti. Siamini kabisa hayo mambo. Na hicho unachokitaka wewe, mimi nipo tofauti nacho. Mi huwezi ukaninywesha dawa, sijui ukanipa madawa yenu hayo, mimi sielewi. Lakini pia kuhusiana na hilo swala lenu mnataka kulifanya huko nje na hapa ndani kumwaga dawa, mwenye nyumba sijui utamalizana naye, utajua mwenyewe. Kwa sababu hapa kuna waziri wa mambo ya ndani. Sawa? Huyo sasa kama utamalizana naye mtaelewana sawa. Na huko nje huko mnapokwenda sijui mkaeke dawa zenu, sijui unaenda kufanya nini huko nje, tafadhali majirani, sitaki kabisa kuingizwa kwenye dhambi ambazo hazinihusu. Haya.
Sio akili yako, sio akili yako kabisa. Ila mimi nakwambia siogopi jirani, simwogopi mwenye nyumba, huyo waziri mkuu, sijui nani huyo, sijui umesema, sijui waziri wa nini. Yaani mimi dawa nitamwaga. Yaani dawa nitamwaga kabisa. Naonyesha kwamba sirudi nyuma mimi. Hivi wewe una baba mwenye nyumba mwingine ndani? Sasa naika hii dawa, uchawi wake umrudie, uende urudie tena na familia yake, umpate hadi na huyo mtoto wake alikuwa tumboni, familia hatumtambui, atakuwa mchawi kama mama yake. Kila walichomfanya kaka yako kiwarudie yeye, familia yake, ukoo wao wote, usiache mtu, uchawi uwarudie, mauzauza yao sana sana. Kwanza wewe mwanamke, mimi nakuchukia wewe, nitachukia na uzao wako wote. Umemfanya kakaangu mimi aeleweke, anakimbia hadi nyumba yake, familia yake hatumuone. Nishasema asibaki mtu yeyote. Hii nyumba kaburi, mbona sielewi mimi?
Nipe nauli niondoke. Nipe nauli niondoke, nataka kuondoka.
Na nini?
Mbona ghafla?
Nimekwambia nipe nauli niondoke.
Msubiri kwanza wifu. Asubuhi tumeondoka hapa tumekuacha umekaa vizuri hapo ndani. Sasa hivi tunarudi umebebelea mabegi. Hebu niambie kuna kitu gani wewe kimetokea hicho ambacho kimekufanya wewe mpaka ubebelea hao mabegi unataka kuondoka?
Mlilolipanga, mlilolifanya limenitosha. Nataka niondoke, ila nakuahidi sitomwacha kakaangu. Nitamsaidia ili damu yangu mimi. Yule ni kakangu toka nitoke, sitomwacha. Nipe nauli niondoke.
Sijui nifanyeje sijui. Hivi sikia. Hapa unaponiona mimi sina shilingi 10 nyekundu. Huu mguu unaona hapa si wenyewe tumetoka hospitali kule kliniki, tumetembea, tumekosa hata hela ya bodaboda. Sawa. Cha kukusaidia labda ukae hapo ndani umsubiri kakaako, kama atarudi na chochote tutakupa uende, lakini mimi sina.
Nauli utatoa.
Sina mimi hela, labda cha kukusaidia.
Ingia ndani.
Cha kukusaidia. Msubiri kakaako, kama atarudi na chochote aweze kukupa, lakini mimi hapa sina shilingi 10 nyekundu.
Nimekwambia ingia ndani, kachukua hata akiba unipe mimi nauli niondoke.
Sina.
Hivi unahisi kile ulichokimwaga pale, ule unga, unahisi ni kinga? Yaani sawa sawa umemwongezea spidi ya unayemtafuta. Yaani kama ni movie, ili ndo kwanza trailer linaanza. Yaani wewe umemuibua shetani na unachokitafuta kinaenda kukutokea muda sio mrefu. Hicho ulichokiona kitakuja mara mia.
Huyu mtoto nani? Mwanga, mchawi? Unashindwa kuelewa. Sirudi tena mimi. Siingii tena mimi. Nitakaa hapa hapa hadi kakangu arudi. Nimemwaga dawa humu, pembe zote nimemwaga dawa.
Nani? Viki. Odo. Njoo Odo mara moja. Za asubuhi.
Salama.
Yaani mwili unaniuma hatari. Jana ulala wapi?
Mimi mwenzako muda mwingine nalala huko kwa Hadija. Maana hapo kwenye kochi naona tunaumizana tu shingo tulale wawili.
Yaani wewe Viki, humu ndani unaishije? Sijalala usiku wa jana. Mauzauza, mindoto ya ajabu ajabu. Hivi hujawahi kuotaga?
Kusema ukweli mimi sijawahi kuota mauzauza. Ila kuna siku niliwahi kuota unanijaribu.
Na kujaribu? Sana kujaribu kivipi? Mimi nakwambia mwenzio jana sijalala. Yaani nafinywa, naota mindoto, watu wanakimbizana, watu wanacheka, watu wana... Nimejaribu kupiga kila aina ya kelele, huyo dada yako hata kushtuka, hata kuamka hajanisaidie. Kaninyamazia kimya. Yaani nyumba sijui unaishi.
Wewe mwana dada yangu ndo hajatoka kuja kukusaidia. Kwa hiyo kaka yako ambaye ndio kichwa cha familia mwanaume, nataka dada yangu mimi ndo atoke ili awe mauzauza aje kumpata yeye. Kwa nini asitoke huyo kaka yako? Wewe vipi?
Yaani mimi niko serious, wewe unaniletea ujinga ujinga wako. Hivi wewe una akili wewe? Toka basi hapa.
Hii?
Toka!
Yaani mwenyewe nakujibu majibu ya maana naona unaniongelesha mambo yako maswali yako ambayo hayana maana.
Cha maana gani sasa chonijibu?
Si umeniita mwenyewe hapa?
Hebu nenda basi.
Kalale itakuwa unawenge la usingizi.
Nenda bwana, cha maana una.
Bibi mkubwa vipi mwangalie na ile kofia yake kama ganda la chungwa.
Unaishije hii nyumba?
Kwenda kalale huko unaishije wewe kwako hapa?
Nikalale nini asubuhi hii tena?
Kwako.
Nimeshindwa kulala usiku, nitalala asubuhi hii?
We mama usitafute maneno mimi sasa asubuhi asubuhi watu wakajaa.
Hebu nenda bwana.
Nenda ndani huko. Ingia ndani. Natafuta matatizo hapa, unaogopa hapa kwako, si uondoke.
Maisha yanabadilika. Ndani ya sekunde chache tu unaweza kujikuta umeitwa marehemu, jina ambalo hakuna mtu hata mmoja ambaye analipenda au mzazi yeyote ambaye angeweza kumchagulia mtoto wake, lakini dunia imetuchagulia jina hilo. Hata kama hatulipendi, lakini sote tutaitwa, japokuwa hatupende kuitika. Naona mwisho wangu umefika, sioni mbele, nimekuwa sio mwanaume tena, nipo kama kopo tu nyumbani, sina ninachokifanya kama mwanaume nikaeleweka, sina mbele, sina nyuma. Mke wangu anakaribia kujifungua, sina hata senti. Nitafanyaje mimi? Nitafanya nini? Ni bora nife, bora nife.
Shemeji yangu kipenzi.
Naam.
Unaenda wapi? Alafu nilikuwa nimekumisi sana.
Unajua bwana, mimi nilikuwa kwenye raundi tu natembea tembea. Hata mimi nilikumisi pia bwana.
Raundi za umbea eh?
Ah, hamna. Mimi ni kwenye mizunguko mizunguko tu. Yaani Viki bwana.
Nilikuonya mara ngapi? Sio chini ya mara tatu.
Wewe Viki wewe. Sikia, unajua Viki. Ngoja kwanza nikwambie Viki. Unajua Viki? Yaani wewe ni mtu mmoja smart sana, ni mtu mmoja safi, yaani wewe umenyoka. Yaani kila kitu chako kimeenda hivi. Yaani hata kijawahi kupinda pinda. Hapo tu, hapo nakupa good.
Kijana mzuri sana. Nashukuru kwa kujua kwamba nimenyooka. Sasa basi, kama umejua nimenyooka, naomba kaa mbali na mambo yasiyokuhusu. Nilikuonya zaidi ya mara tatu. Sasa narudia tena. Kaa mbali na mambo
yanayonihusu. Sio nihusu. Sio nihusu.
Kaa mbali na mambo yasiyokuhusu kijana. Kuingilia vitu visivyokuhusu, utakuja kukutana na vitu visivyokuhusu zaidi. Sasa basi, narudia tena, ukome, ukome, ukome. Kaa mbali na mambo yasiyokuhusu. Naomba toka mara moja.
Kwani Huku au Huku.
Potea! we?
Mimi nataka kupuu.
Nataka kupuu.
Ndio, unapuu hapa hapa.
Hivi hali ya kaka imeanza lini hadi amefikia hivi?
Mwenye sielewi. Yaani mimi mwanzoni nikajua bado ananitania. Yaani ninitia, lakini kila mtu anavyozidi kwenda nagundua kwamba ni serious.
Yaani kama wewe hujui, ambaye unaishi naye ndio mume wako, unasema hujui. Nani ambaye anaweza akajua? Toka umeingia wewe kwenye familia yetu alivyokuwa Mbaraka, kakaangu hajawahi kupumzika. Hajawahi kurelax na maisha yake hivi. Kila siku matatizo matatizo naye. Kama ulikuwa humtaki, ungemwacha na maisha yake. Kosa lake ni kukuoa. Kosa lake kukupenda.
Wifi.
Kwa kweli inaniuma. Inaniuma wifi. Inaniuma.
Ni maneno gani ya kuongea haya?
Ungemwacha na maisha yake kuliko unavyomtenda. Kakaangu mimi leo anafungwa kamba. Kakaangu leo amekuwa chizi.
Sasa mimi najua nini?
Unajua. Ukikuchwa. Naongea kwa uchungu hivi, huyu ni kakaangu mimi. Na mimi najua chanzo ni wewe.
We mama. Taratibu. Taratibu. Umemwona huyu dadangu hali yake. Sasa kama unataka ajifungue kabla siku zake, endelea.
Wewe usinipande kichwani. Tena usinipande kichwani. Unaangalia hali ya dadako. Kwa hiki kitumbo ambacho kieleweki kabeba nini? Angalia hali ya kakaangu, alikuwa mzima huyu. Wewe unaangalia hiki, kabeba nini tumboni? Kama amebeba midududu yake ambayo ameiweka yeye mwenyewe.
Kelele. Nitakugeuza kunguru sasa hivi.
Na wewe kimya.
Dadangu, mimi kukuita hapa nimekuita kwa sababu ya jambo, kuna jambo nataka tulizungumze. Sababu nikiangalia kule nyumbani usalama wake ni mdogo kabisa. Ndio maana nikasema tuje hapa tuzungumze. Jambo lenyewe ni kuhusu Mbaraka. Unajua Mbaraka yule nyinyi mnamtuhumu kama mchizi, mtu aliyechanganyikiwa, hajielewi, lakini yule jamaa anajielewa na ni mtu mwenye akili zake timamu kabisa. Na niamini mimi ninachokwambia. Kwa sababu mule ndani kwake ndio chanzo cha yote ambapo mpaka mnaona nyinyi kwamba huyu bwana hana akili, hana hivi hivi na hivi na hivi, kaenda hapa, kadanda hapa, karudi hapa. Ndani mule kuna kitu chake kibaya anaishi nacho.
Yaani sio kaniambia Mbaraka hajarogwa. Mbaraka amerogwa. Mimi nimepigia simu mwenyewe familia kijijini. Tukaenda kwa mtaalamu. Tumeangalia, mtaalamu ametuambia Mbaraka amerogwa na familia mke wake. Wakishirikiana na mke wake. Ona naambiaje Mbaraka hajarogwa? Eh? Na hivi ninavyokuambia leo anakuja mganga. Utaniamini mimi ninachokisema, amerogwa Mbaraka.
Alright. Kuhusiana upande wa kike, mimi hapo naungana nawe kabisa 100%.
Sasa
uko sahihi.
Eh, mimi najua.
Ila sasa ukweli uko hivi.
Nini tena? Nini?
Umesikia hiyo?
Nini? Wewe nini tena bwana, mbona tunavurugana?